Haleluya. Oh, linitosha. Mama, msamaha wangu. Alinipenda Bwana wangu. Oh. Msamaha. Oh, mimi jamani.
Tunaliinua jina la Bwana wa mbingu na nchi, mfalme wa amani, anayetupenda upeo, anatupigania na kutuongoza na kutulinda. Ni saa nzuri, tumemsifu, tumemwabudu, kwa kweli tumemwimbia Mungu wetu wa mbingu na nchi. Tuna kila sababu tunakwenda kula na kunywa kwenye madhabahu yake takatifu. Ni saa ya kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kula na kufanya nini? Na kunywa madhabahuni kwa Bwana. Mwambie jirani yako, chafua meza. Haleluya. Leo tutachafua meza ya kila chakula ili tuweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna protini zote za kiroho na za kimwili pia wakati huu sasa.
Popote unatufuatilia katika maombi haya na neno la msingi ambalo Roho Mtakatifu ametufundisha wakati na majira haya kwenye YouTube yako, channel YouTube unatufuatilia moja kwa moja sahihi. Ndio ibada yako, sio kwamba umefungua kwa bahati mbaya, hapana. Ndio ibada yako sahihi, na sio kwa sababu jambo liko kwenye mtandao basi la kawaida. Ndio ibada yako, ndio neno lako la uzima. Hauwezi jua, inawezekana Yesu anakuvusha katika changamoto ulizo nazo na ukafunguliwa kupitia kwenye YouTube channel yetu ya huduma, na Mungu akakuinua na akakubariki. Kwa hiyo nataka nikutie moyo nikwambie kwamba hujatafuta au hujasubscribe kwa bahati mbaya. Endelea kufuatilia maombi haya, yatakufungua hadi siku hadi siku. Ninawashukuru sana mnaendelea kutufuatilia na kufuatilia maombi mbalimbali yanaendelea katika kanisa la Ararati. Mungu akubariki sana. Kuna wengine waliangalia kwenye YouTube wamefika mahali hapa, tumeomba pamoja nao. Mungu aendelee kubariki. Na wewe ambao hujawahi kufika, basi siku moja naomba nikukaribishe mahali hapa. Usiwe tu kwenye ibada ya kwenye YouTube, basi siku moja pia tukutane tuweze kuomba pamoja katika roho na kweli. Wakati huu sasa, ujumbe ambao Roho Mtakatifu anatupa wakati na majira haya, neno linasema kwamba jibu lipo. Wanaanza kuandika jibu lipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jibu lako lipo. Kama unaomba majibu yapo. Labda niseme hivi, haujaumbwa ukawa mwanadamu ili uteseke duniani. Haujaletwa kwa bahati mbaya duniani. Usijikinai, usijidharau, hata kama maombi yamechelewa. Amini kwamba liko jibu kwa Mungu. Patakucha, patakuchwa, jibu lako utalipata. Maadamu unaomba katika roho na kweli, na ukiwa mwenye haki, anasema hajawahi kuwa na mwenye haki ameachwa, Daudi anasema. Kwa hiyo Mungu hatakuacha, Yesu hatakuacha. Jibu lako la afya njema lipo, jibu lako la mtaji na biashara lipo, jibu lako la kubarikiwa kwenye kizazi chako lipo, jibu la uzao wako lipo, jibu la baraka za kila aina lipo. Mungu si kiziwi hata aache kusikia maombi yako. Neno hili ambalo tunasimama na watumishi wa Mungu hawa ambao Mungu aliwajibu, ambao Mungu aliwajibu na akajibu kwa kishindo. Aliwajibu kwa kishindo. Tutaangalia neno hili katika Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Samueli ile sura ya kwanza. Samueli ile sura ya kwanza, Samueli wa kwanza na ile sura ya kwanza. Tutaanzia ule mstari wa 5 hadi ule wa 20. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 20. Tutaona namna ambavyo watumishi hawa Mungu alikuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu mjakazi wako na kulikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitampa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani mwake kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. 15. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke aliyesiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako ulivyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi moyo wa mwanamke akaenda, basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha akarejea na kufikiria nyumbani kwa huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. 20. Ikawa wakati alipowadia, Hana akachukua mimba kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia maeneo mawili haya. Tunaona Elikana alikuwa na wanawake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Penina na mwingine alikuwa anaitwa Hana. Lakini Penina alikuwa amejaliwa kupata nini? Watoto katika uzao wa tumbo lake. Lakini angalia, huyu Hana hakuwa na mtoto. Na tunaona mtumishi wa Mungu au tunamwona Elikana huyu alikuwa akipanda kila wakati kwenda Yerusalemu kwenda kufanya maombi. Na Hana alipendwa sana na Elikana alipendwa mno. Japo kuwa na watoto hakupendwa. Alipendwa sana. Lakini angalia, Elikana alikuwa anampa mara mbili ya kile anachopewa Penina. Mpaka Penina anashangaa, huyu mwanamke aliyetasa anapewa mara mbili, mimi niliyemzalia watoto lakini sipewi mara mbili, kwa nini? Wakati sasa Elikana akiwa amepanda kwenda Shilo, kule Shilo kwa habari ya kukutana na Bwana, kwa ajili ya kukutana na maombi mbalimbali, kukutana na Mungu wa mbingu na nchi. Alikuwa akipanda huko, walibaki wanawake hapa nyumbani, Penina pamoja na Hana. Penina alianza uchokozi, anamchokoza kwa maneno mabaya mno, anamchokoza kwa maneno mazito sana. Alimchukia, akamsengenya, akamwambia maneno mabaya. Inawezekana alimwambia wewe ni tasa, wewe ni mgumba. Inawezekana wewe tu unakula hela za mume wako, mume wetu, unaharibu tu maisha, huna hata mtoto. Na hata kuna maneno makali alimwambia. Biblia inasema kwamba Hana alilia sana mbele za Bwana, alilia sana kwa uchungu. Masimango aliyokuwa nayo alikuwa anasubiria majibu. Aliomba sana Hana, aliomba mno kwa kukesha na kuomba, lakini alikuwa na roho ya uchungu, kwa sababu alikuwepo Penina aliyekuwa anasababisha uchungu. Penina alikuwepo kwenye maisha yake, anamsonga songa, anamdhihaki, anamcheka, anamdharau Penina. Sasa tunaona kisa kinaendelea, namna ambavyo tunaona sasa Elikana alikuwa ndio anamtia sana moyo mke wake Hana. Alikuwa anamtia sana moyo, anamwambia kwani wewe, mimi si bora kuliko watoto 10? Mimi si bora kuliko hata watoto 10 nitakaowapata yamkini? Mimi ni bora zaidi kuliko watoto wako. Alikuwa anashindwa mpaka kula chakula, maana moyo wake ulikosa majibu, moyo wake ulikuwa umeinama, moyo wake ulikuwa umekosa majibu. Tunaona mume wake anafariji, anamtia moyo, kisha anachukua chakula wanakula pamoja, anasikia furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanakuumiza, Wamefanyika kuwa kina Penina kwa maneno ya kuumiza moyo, kwa maisha wanayopita kwayo wanakuumiza. Wakina Penina wako wengi, sio kwa habari ya uzao tu. Kuna wakina Penina wanaoangalia maisha yako jinsi yalivyo, wanakuambia huna kitu na utakaa upate. Tengine wanakusimanga hutafika mbali na huyo mume ulionaye. Wengine wanakusimanga hutakaa upate mtoto. Wengine wanakusimanga umri wako umeshaenda, hutakaa uolewe. Utasikia watu wakiona kuolewa. Sikia nikwambie, wakina Penina wapo, lakini mwisho wa siku Mungu hutoa majibu. Penina hatoi majibu kutoka kwa Mungu. Penina anayekutesa hatatoa majibu kutoka kwa Mungu. Yeye anatoa katika hazina iliyooza, hazina iliyo chafu, hazina ya kudhihaki. Lakini Mungu wa mbingu na nchi ana uwezo wa kutoa majibu yako, na ukasema hakika yuko Mungu wa Israeli anayenitetea, anayeniongoza, anayenivusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona siku moja wakiwa wamepanda kwenda Shilo, wakati wakiwa katika maombi, Hana alikuwa katika maombi mazito sana yaliyokuwa yamegubikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, yaliyokuwa yamegubikwa na nguvu ya Mungu ndani yake, kwa uchungu aliokuwa nao wa mateso ya mke mwenza. Maana mke mwenza alimsumbua na maneno na kebei, alikuwa na uchungu, akajimimina. Biblia inasema akaumimina moyo wake mbele za Bwana. Kwa lugha nyingine, alijawa na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ikipeleka maombi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kuomba sana. Kuhani anaitwa Eli. Kuna Elikana ambaye ni mume wa hawa wanawake wawili akina Penina na Hana. Kuna mtu anaitwa Elikana ndio mume wao. Kuna Eli tu kuhani. Watu wanashindwa kuelewa hapo. Sio kwamba imefupishwa Elikana au Eli. Eli ni kuhani walioko ndani madhabahuni. Yeye alikuwa anakaa kwenye mlango wa madhabahu, kwenye mlango wa kuingilia. Wakati wakiwa katika kuomba, kwa sababu haruhusiwi watu kwenda madhabahuni, alikuwa anaruhusiwa kwenda ni kuhani tu. Wakati wakiwa katika kuomba, kuhani akauona moyo wa Hana ukiendelea kumiminika, akadhani kwamba amelewa, maana alikuwa ananena kwa lugha ambazo ya kimbingu, midomo yake inagongana, meno yanatetemeka, yani nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake. Akamwambia Hana, utaacha kunywa divai hivi mpaka lini na kuwa mlevi namna hii? Kuhani anamwambia Eli, anamwambia nani? Hana, anamwambia Hana. Hana anajibu anasema, Bwana wangu, sikia nikwambie, moyo wangu unamiminika mbele za Bwana. Nina mafuta yaliyojaa ya kutafuta uso wa Mungu. Ninautafuta uso wa Mungu apate kunisikia. Akaambiwa na kuhani Eli, kama ni hivyo basi Mungu akupe hicho unachokiomba. Akamwambia, pokea kwa kadri utakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliendelea kuomba katika roho na kweli ili apate majibu. Katika kujimimina na kuomba katika roho na kweli tunapata majibu. Ukiomba kwa kumaanisha ndani ya moyo wako na kumimina moyo wako mbele za Mungu na kumimina mioyo yetu mbele za Mungu kwamba Yesu ndiye majibu yetu, Yesu ndiye anayetupigania, Yesu ndiye anayetuongoza, Yesu ndiye anayetulinda, tuna uwezo wa kubarikiwa na kupewa majibu yanayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majibu ya maombi ya moyo wa mtu yanayogusa moyo wa Mungu hujibiwa. Biblia inasema wamemaliza ibada yao, wamerudi nyumbani. Aliweka nadhiri akasema, nikipata mtoto wa kiume nitamwita jina lake Samueli, kwamba nalimpata kutoka kwa Bwana, na yule mtoto nitampeleka madhabahuni, atakuwa ni mtumishi huko madhabahuni, hata kama ni mtoto mmoja huyo huyo ambao Mungu amenipa, hata kuwa wa kwangu, tampeleka madhabahuni.
Ndio nadhiri aliyowekeana na Bwana. Ikawa katika walipokuwa wanaendelea, Elikana akamjua mke wake. Biblia inasema naye akapata ujauzito kwa nguvu ya Mungu. Baada ya muda akampatia mtoto anaitwa Samueli. Akasema ole wa madhabahuni. Wakataka waende Shilo. Mume wake anamwambia, Elikana anamwambia tupande Shilo tukamshukuru Mungu. Akasema hapana, mpaka mtoto atakapomaliza kufanya nini? Kunyonya. Huyu bwana anashangaa. Mpaka amalize kunyonya ndio tupande Shilo. Lengo la Hana ni kwamba anaenda kumwacha wapi? Madhabahuni. Na alimpata kwa Bwana na mrudishe madhabahuni. Hakuwa imani ya kawaida. Kwa hiyo mtoto alipomaliza kunyonya, hao wakaenda Shilo, wakampeleka mtoto madhabahuni, naye akaitwa Samueli, akawa mtumishi wa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Penina alipoona mwenzake amepata mtoto, roho yake ikauma sana. Yeye alikuwa na watoto wengi, lakini Hana alipata mtoto Samueli aliyokuwa amebeba destiny ya Mungu, kusudi la Mungu, aliyokuwa amebeba maisha ya kanisa, aliyokuwa amebeba utukufu wa Mungu aliye hai. Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba majibu yako yapo. Ijapokuwa litachelewa, jibu lako lipo. Mwanadamu anapovumilia jambo fulani huwa anachoka sana. Anachoka, maana jambo la kusubiria hujui linatokea kesho wala kesho kutwa, linaumiza. Linaumiza moyo kweli kweli. Yaani unasubiria jambo ambalo hujui litazaliwa lini, au utafanikiwa lini, au utapata kazi lini, au utapona lini, au utaolewa na kuoa lini. Inaumiza. Lakini Biblia inasema kwamba jibu lako lipo. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokawia ndoto yako, jibu lako litajibiwa tu. Ijapokuwa Penina amecheka sana, wamekudharau, wamekudhihaki, wamekucheka, wamekudharau. Kuna watu waliochekwa leo hii wana kicheko cha furaha, na waliokuwa wanawacheka wameaibika, tena wamerudi kwenye viwango vya chini. Yule aliyokuwa amemcheka Mungu amemuinua. Waliochekwa siku zote Mungu anawainua. Mungu anayetupa utajiri, Mungu anayetupa uzima, Mungu anayetupa elimu, Mungu anatupa nafasi za kazi kwenye maeneo ya kazi tunazofanya, anatupatia promotion. Sikia nikwambie, oh, tusichekane. Tukiwa duniani si wana watoto wa Mungu, watoto wa mtu mmoja. Baba yetu ni mmoja, anayegawa riziki kwa kila mmoja. Amebarikiwa mtu mmoja, hata kikuona mwingine anabarikiwa. Sababu ya utajiri wake na heshima aliyonayo, basi anawadharau wao wadogo wadogo waliko chini yake, akidhani kwamba yeye ndio kaula, kwamba ameukata, mambo yake yamekuwa super. Waswahili wanasema aliye juu mngojee wapi? Chini, atashuka tu. Ajikwezaye ufanye nini? Hushushwa. Biblia inasema anajikweza kwa sababu ya heshima aliyonayo kwenye jambo lake. Anajikweza kwa sababu ya utajiri alionao. Anajikweza kwa sababu ya heshima alionayo na watu wanamheshimu kazini kwake. Tena akiingia wanatetemeka, wanamwita bosi, wanamwandalia. Yani hata kama amezungumza pointless, lazima wamshangilie, wapige na makofi, wafanye na kila kitu. Wanaoja yani wananyanyasa, ananyanyasa watu. Haki ya mtu haipotei. Kuna watu haki zao zimeuzwa, walipoenda kwenye mahakama, rushwa yamkini imetolewa na watu wasiokuwa waaminifu, wamepokea rushwa. Mjane anapokonywa haki yake, mtu anadai madai yake kwa sababu anapokonywa, anakuja mwenye nguvu anasema shika hii rushwa, isogeze kesi mbele, au weka judgment kwamba ameshindwa, lakini hajui kwamba haki yake imepotea. Ana watoto wadogo wanaotegemea, ameachwa na mume wake, maisha yake yamekwama. Alikuwa anategemea hiyo kazi, ametolewa kwa ajili ya hulka za mtu, kwa nafasi aliyonayo.
Anamtoa kwenye kazi na malipo ampi. Lakini Biblia inasema kwamba jibu lipo. Wanadamu wanaweza wakaleta shida, wanadamu wanaweza wakakucheka, wakakudharau, wakunyanyasa na wakachukua haki zako za msingi. Lakini sikia nikwambie, usikate tamaa, yuko mtetezi wetu yu hai. Vyombo vinaweza visikusaidie vingine, lakini wanadamu wasikusaidie. Rudi magotini mwa Bwana. Ogopa mtu anasema namwachia Mungu. Ogopa anaosema namwachia Mungu, maana Mungu ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye anayetutetea, yeye ndiye anayetuongoza. Nataka nikwambie kwamba jibu lako lipo. Hata kama wamekucheka, jibu lako lipo. Hata kama umedhulumiwa, jibu lako lipo. Hata kama wanakuona hufai, jibu lako lipo. Mwanadamu hajakuumba, umeumbwa na Mungu wa mbingu na nchi. Usijidharau ukakonda ukaanza kuumwa. Mwangalie Yesu peke yake aliyekuleta duniani. Wewe mwambie Bwana, najua majibu yangu utanijibu hata kwenye moto. Walionikwamisha utawajibu, walionirudisha nyuma utawajibu kwa moto, wanaonitesa Baba wajibu. Jibu lako lipo. Usilie kama nani? Hana. Hana alipokuwa na uchungu hakuona majibu. Alipodhihakiwa na Penina hakuona majibu. Mpaka alikuwa anashindwa mpaka kula. Mume wake akiondoka chakula hali, maana maneno yanatembea tembei mabaya mno ya dhihaka. Maana alikuwa na roho ya uchungu. Mpaka alipopanda Shilo na mume wake Elikana, mume wake Elikana, akajimimina mbele za Bwana, akajaza Roho Mtakatifu, akaomba kweli kweli. Kuhani akasema, na Mungu akupe kwa kadri utakavyo. Leo hii Hana akawa na kicheko, akawa na furaha, akawa na furaha tena, amepata mtoto mtumishi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema kutangulia si kufika. Walio matajiri wa leo, wewe ni tajiri wa kesho. Waliokuwa na vitu leo, kesho kutwa inawezekana wasiwe navyo, wewe utakuwa nacho. Nani anayejua? Usicheke maisha ya mtu. Nani anayejua kesho yako? Nani anayejua? Hakuna anayejua. Leo hii watu walikuwa wanakucheka, walikudharau. Kuna watu walichekwa, walidharauliwa na watu waliokuwa na uwezo. Wanashangaa leo anaendesha gari, ana nyumba nzuri, ameoa, ana familia nzuri, ana baraka na jina la Yesu liko ndani yake. Wanaanza kujiuliza, ndio huyu tulikuwa tunamcheka, ndio huyu yule kijana, huyu ndio yule aliyokuwa mahali fulani, binti huyu ndio huyu alio. Haiwezekani jamani, usimcheke mtu kabla hujavuka mto. Wanaanza kushangaa, maana anayetutolea majibu ni Mungu wa mbingu na nchi. Anayeprovide majibu yako ni Mungu wa mbingu na nchi. Acha wanadamu wazogoe, acha waseme, acha wakutukane, acha wakudharau. Yuko mtetezi wako atakaye kujibu, yuko mtetezi wako. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho. Lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio ahadi ambayo Yesu ameweka katikati yetu. Usijione kwamba wewe huwezi. Endelea kung'ang'ana na huyu Yesu. Endelea kung'ang'ana na madhabahu ya Yesu. Endelea kusimama kwenye kusudi la Mungu. Endelea kumwita Bwana mabwana wakati wote. Endelea kumwita Simba wa Yuda akuhudumie. Hata kama watu wamekusema, wewe ng'ang'ana, Yesu akupe majibu. Kuna wakati tutafika kwenye vipindi vigumu kama Hana alivyokuwa akinenewa maneno mabaya na mke mwenza Penina, vumilia. Kuna wakati mwingine maneno magumu yatapita kama sehemu ya kukutengeneza, vumilia. Maana hiyo ndio gharama yako. Lazima kuna mahali upite kama Penina, usemwe vibaya, udharauliwe, uchekwe, lakini saa ya Mungu itakapofika yote yatafutika. Watasema hivi, kumbe kweli na yeye alikuwa na hii baraka. Nilisema na wengine walibaki na aibu Baada ya kuona yule waliokuwa wanamdharau amefanikiwa, hawathubutu hata kumpigia hata simu. Wanatamani kumwona, lakini wanakumbuka mabaya waliomfanyia. Tutamuhitaji. Unajua tukikaa naye vizuri, hatukumpa haki yake, hatukumfanyia hichi na kile. Tunaanzaanzaje? Tukimuita atasema kwamba unaona sasa nimefanikiwa, ameanza kuniita. Sio kwamba hawatamani kukuona, wanatamani kukuona, lakini kinawasuta, aibu yao inawasuta, maana wameona majibu ya Mungu kwenye maisha yako. Huombi chumvi wala una shida ndogo ndogo, maana Yesu amekupa majibu. Majibu yako yapo leo kwa Yesu. Don't give up, usikate tamaa. Mpambanaji wa kiroho siku zote hakati tamaa. Aliye na Roho Mtakatifu anayechuchumilia taji ya uzima wa milele, pia anaomba kwa bidii, hakati tamaa. Hata kwenye michongoma atapita, hata kwenye changamoto atapita, hakati tamaa. Anasema kwamba lazima kieleweke, lazima jambo nilo nalo litaeleweka mbele za madhabahu, litaeleweka mbele kwa mbele. Mungu ni mtetezi wangu, sitabaki kama nilivyokuwa jana. Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Haleluya! Heshima yako itarudi. Na hata kama una heshima kwenye ile eneo, Mungu akakuinue zaidi. Mungu atakupandisha, Mungu atakubariki, Mungu atakutambulisha. Majibu yako watu watayatoa, yale ambayo huwezi kuyatoa unashangaa mtu anakutolea. Lile ambalo umeshindwa kulifanya, Mungu anahakikisha kwamba anamuinua mtu, anakutolea yale majibu. Unapita kwenye wakati mgumu, Mungu anainua majibu, anatoa fedha, anakusapoti. Oh, unavuka kwenye hilo jibu. Oh, unabaki na jibu sahihi. Atainua watu wakuletee majibu, wakupe nafasi, wakuinue katika maisha ulionayo, wakubariki katika kazi ulionayo. Umebarikiwa, bado unahitaji majibu. Umekuwa na nyumba nzuri, unahitaji majibu. Umepata promotion, unahitaji majibu. Yesu akazidi kuinua majibu yako, akazidi kuinua majibu ya nyumba yako, majibu ya safari ya maisha yako. Iwe ni kazini, ukapate majibu yaliyo sahihi. Kila utakalolifanya liwe na majibu yaliyo sahihi. Kama ni biashara, kama ni promotion kazini, kama ni kuongoza idara, kama ni kuongoza biashara hiyo, kama ni kuongoza familia, kama ni ndoa yako, Yesu akatoe majibu. Yasitoke kwa mwanadamu, bali yeye akatoe, lakini amtumie mwanadamu kukuletea taarifa za majibu yaliyo bora. Mtumishi wa Mungu Eli akamtia moyo, akamwambia, na upate kwa kadri utakavyo. Wapendwa, tusikate tamaa. Usije ukajaribu kukata tamaa. Hilo jambo nalolifanya Mungu analiona. Hicho kitu unachokifanya Mungu anakiona. Hayo unayoyawaza Mungu anayaona. Hayo majibu unayotaka Mungu afanye anayaona. Kila kitu Mungu anakiona. Anayajua maisha yako ya mbele. Amen. Anayajua maisha yako ya mbele. Anajua nafasi yako ya maisha yako. Anajua maeneo unayopita. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mazingira unayopita. Kuna wakati mwingine usitafute majibu kwa watu. Mwambie Yesu ni jibu. Ukitafuta majibu kwa watu utachelewa. Maana kuna wengine watakutazama, watakukatisha tamaa, watakwambia huwezi. Huwezi kuvuka, hili jambo ni gumu sana. Hili jambo ni kubwa mno, huwezi kulivuka. Wakina Penina wako wengi. Penina wako ni nani? Penina wako ni nani leo anayetaka kukuumiza moyo wako? Hata uko kwenye hilo eneo la kazi anakuambia lazima utafukuzwa, hutapata biashara, utakwama. Wakina Penina wapo. Msubirie Mungu wa Shilo akajibu. Akajibu maombi yako. Mungu anayejibu kwa moto Akakujibu katika yale yaliyokuwa magumu. Mungu akujibu. Hata yale yenye changamoto, Yesu atakujibu. Ndio maana nasema kwamba hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Yesu anataka ubarikiwe, anataka uinuliwe, anataka uinuliwe na wanadamu waseme hakika tunamwona Mungu wake aliyoko ndani yake. Atakuinua kwa wakati wake. Nafsi yako siiname. Nafsi yako siiname. Mungu anajua maisha yako wewe. Mungu anajua hatua za maisha yako. Wanadamu wanaweza akasema mengi, wakajua kama umechelewa sana, wakajua kama vile hutafanikiwa. Kila mmoja na njia yake ya kufanikiwa. Mwingine hajaenda shule lakini amefanikiwa. Mwingine ameenda shule lakini hajafanikiwa. Mwingine ni mfanyabiashara tu mdogo lakini amejenga bonge la nyumba, anaweza mazuri, anasafiri. Kila mmoja na majibu yake na njia zake za maisha. Ni nani anaweza kujua njia za Mungu? Nani? Nani anaweza kujua nyumba, nani njia za Mungu zikoje? Asiyekuwa na elimu pia anaweza kafanikiwa na akabarikiwa. Lakini unaweza kukuta mtu ni profesa na elimu nzuri, lakini anaishi kwenye nyumba ya kupanga mpaka leo. Au ukiangalia maisha yake ni ya ovyo kabisa. Yaani ni bora muuza nyanya anauza nyanya sokoni, na anapangilia mambo yake, familia yake ni bora, ana nyumba nzuri kwa biashara hiyo ya genge, wanaishi maisha mazuri kwa sababu ya hicho hela alicho nacho kidogo, anakula anafurahi. Lakini imemsaidia nini huyo elimu? Kanisani haendi na Mungu amjui. Mungu ndiye anaweza kutoa majibu kwa kila mmoja kwa hatua zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye elimu yake naye atabarikiwa kwa elimu yake. Mwenye maisha yake Mungu anayejua kila mmoja na destiny yake atabarikiwa. Asiyokuwa na biashara naye ni mfanyakazi, atafanikiwa kwenye ufanyakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja ni mgawanyo wa maisha. Kila mmoja Mungu anampa majibu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu walifikiri kwamba, ngoja tutoe ujinga huu. Watu wanafikiri kwamba ninaposoma nasubiria kuajiriwa. Tamaliza university, tapata degree, tapata masters, baadaye tapata sijui na nini mbele safari. Lakini sikia nikwambie, simaanishi kwamba watu waache kusali, kufanya nini, kusoma. Nenda shule. Nenda shule ukasome kwa bidii. Lakini watu wengi sana ndivyo wanavyofikiri hivyo, kwamba nikimaliza masomo yangu lazima niajiriwe eneo zuri na moja. Sikatai, ni sawa. Lakini ukiwa na elimu ni ya kwako mwenyewe kusaidie kujua mambo mengi zaidi hata kwenye biashara yako utakayofanya. Na wengi hawako tayari, wanapomaliza vyuo vikuu wanasubiria kuajiriwa, hawafanyi shughuli zao kwa elimu alionayo. Sio umesoma kwa ajili ya kwenda kusaidia taasisi fulani. Elimu hiyo ni ya kwako. Elimu hiyo ni ya kwako kwenye maisha yako. Unaweza ukafungua kampuni yako, ukafungua chochote, ukasimamia kama msomi alienda shule. Anaweza kuwa na ushindani wa biashara za kimataifa, maana una elimu nzuri, wigo wako umetanuka, umekaa vizuri, na ili wengi watalielewa. Akijua kwamba nimaliza chuo anakaa nyumbani anasubiri, anaanza kula wale nyumbani kila siku. Ukimwambia najua sijapata kazi mpaka leo, nimetembea na vyeti vyangu, wasomi nao siku hizi ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi watu waache kusoma, soma kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza anasema sijapata majibu kwenye interview. Simaanishi kwamba uache kuomba kazi, omba kazi. Ila je, kweli elimu uliyosoma ni kwa ajili ya kupata kazi? Ni ya kwako mwenyewe. Wakati unaendelea kutafuta, jibidishe, fanya vitu vya kukuingizia fedha. Elimu ulionayo kwa ajili ya kufungua kampuni yako, kufungua kitu kikubwa na watu wakashangaa. Kuna watu waliishia madarasa ya chini kabisa. Simaanishi kwamba watu waache kusoma waishie chini, lakini leo wana akili ya maisha tofauti na mtu aliyefika university, ana elimu yake nzuri, lakini ana maisha ya ovyo, akili hana, Hana maarifa kutafuta fedha, anahangaika na vyeti vyake. Unajua mimi nimesoma bwana, mimi nimesoma, najua na degree, mimi na masters. Anazunguka ofisi zote na kazi hajapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu ambaye yamkini yuko chini kabisa, inawezekana walisoma pamoja, huyu aliyokuwa chini amefungua ofisi zake zimebarikiwa, amefungua kampuni imekuwa ni kubwa. Yule aliyosoma naye aliyokuwa anamcheka, aliyokuwa anafikiri kwamba hana akili darasani, leo hii anakuja kuajiriwa na huyu ambaye alikuwa chini yake, anamwambia sasa ndo utakuwa manager, nitakutuma mimi ndio mkurugenzi wako. Mambo haya yapo, hayapo? Yapo. Inawezekana walimcheka, walidharauliana, baada ya kuona amefeli akaona hii ndio kisha habari, mimi nimesonga mbele. Jibu lako lipo. Nani anayejua majibu ya mtu? Nani anayejua majibu ya mtu kutoka kwa Mungu? Mwingine hajawahi kupita darasa, hajui hata kusoma, lakini anahesabu ya maisha, anahesabu maisha kweli kweli, anajua mahesabu yake. Hata na biashara ni kubwa anaifanya, anajua kabisa kuliko hata msomi. Simaanishi kwamba napingana na wasomi, nataka nikwambie kwamba kila mtu amebebewa majibu yake na Mungu. Soma kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, omba kwa bidii. Kama Hana aliomba kwa bidii sana, aliumimina moyo kwa Mungu, alijazwa na Roho Mtakatifu mpaka meno yake yakawa yanagongana. Kuhani Eli akasema, utalewa mpaka lini na divai? Lakini hakujua kwamba alichokuwa amekibeba huyo mwanamke, alikuwa amebeba neno la kupata majibu kwa Mungu. Alipomimina moyo kwa Bwana, Mungu akaachia majibu, akampata mtoto Samueli. Majibu yako yapo. Mimina moyo wako mbele za Bwana, amini kwamba Mungu atatenda, iko siku atashangaa. Waliokucheka ili wadharaulike, waliokudharau waione kesho yako, wakuone wewe ni baba wa familia, ukasapoti na familia yako, ukawabariki na wazazi wako, wasema najua kalikuwa ni kama katoto ambacho wako hatukaelewi, lakini ndo amekuwa msaada kuliko hawa walioenda shule, amekuwa msaada kuliko hawa waliofika mahali fulani. Sikia nikwambie, maisha yako Mungu ameyabeba, majibu yako Mungu amebeba. Kaa vizuri na huyu Yesu atakujibu, na dunia itashangaa na itanyamaza kimya. Dunia itashangaa na itanyamaza kimya baada ya kujibiwa na Bwana. Waliokuwa wanakucheka wataona, oh, Rabo Samueli amezaliwa, Samueli amezaliwa, yuko madhabahuni. Ninaposema Samueli, baraka zako zimezaliwa, mambo yako yamezaliwa. Oh, umekuwa na mambo super, kila kitu kiko vizuri. Sikia nikwambie, songa mbele mwana wa Mungu, mimi na moyo wako mbele za Bwana. Hata kama hajajibu leo, usije ukakata tamaa, usije ukaanza ugomvi njiani na Yesu na kumwambia najua mbona hujanijibu Yesu, mbona nimeomba sana, mbona nimefunga sana, nimetoa na mafungu ya 10, nimetoa na sadaka za shukrani, mbona bado sioni breakthrough. Sikia nikwambie, usifukue mbegu uliyoipanda ya sadaka. Endelea kumwambia Bwana, iko saa utakaonijibu na nitaona majibu. Kama Hana alivyokuwa hajui siku yake itakuwa ni lini. Hana ana kicheko na furaha, Penina anabaki anashangaa. Penina wako akashangae kwa jina la Yesu. Penina wako akashangae kwa jina la Yesu anayekucheka. Yako majibu kwa Bwana, utaolewa, utaoa, utabarikiwa, utakuwa na fedha, utaenda shule, watoto wako watabarikiwa, utapona. Waliojua utakufa, hilo gonjwa litaondoka. Ni nani anayejua hukumu ya mtu? Nani anayejua kufa kwa mtu? Sikia nikwambie, igomee mauti, iambie nina majibu ya miaka mingine mbele za Bwana, nina majibu ya miaka mingine mbele za Bwana, kwa jina la Yesu. Ewe mauti niachie. Kuna wengine wanasikia mauti, ingia omba majibu ya kusema sitakufa. Yesu akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Mungu ni mwaminifu mno, anatutetea. Majibu yako yako mbele za Mungu. Kesho yako ni kesho nyingine. Maisha yako yako mbele za Bwana. Tutauona tu wokovu wa Bwana katika maisha yako. Ulianza kama punje ya mchicha, Lakini kesho tutaona kabisa ukibarikiwa. Waliokuwa wanakusubiria waone utafia wapi, waone kwamba kweli alichagua fungu jema, madhabahu ya Mungu aliye hai, na ndio aliyofikisha mahali hapa alipo. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho. Majibu yako yatajibiwa tu, pakuche pasikuchwe, patajibiwa majibu yako, na utakuwa na furaha tele. Oh, usichoke, usichoke kuomba, endelea kukaa mbele za Bwana. Baba, uinuliwe, ubarikiwe. Asante kwa ajili ya majibu mazuri na neno la kujibiwa maombi mbalimbali katika maisha yetu. Ulimjibu Hana alipokuwa akilia, alikuwa akichekwa na Penina kila wakati, lakini ulimjibu. Hata sasa mtoto wako amechekwa sana, jibu maisha yake, jibu kwa moto, jibu kwa moto apate. Mungu wa mbingu na nchi, maadui zake waliomcheka wote, ifike saa ukawapige wote. Penina anabaki na aibu. Penina dhihaka yake imeisha. Penina kicheko chake cha kejeli kimeisha. Hana anafurahi na mume wake Elkana, na amempata mtoto wa madhabahuni, naye Samueli. Samueli anaenda madhabahuni, mtoto wa madhabahuni Samueli, naye akatumika katika madhabahu ya Bwana, naye akaifanya kazi ya Bwana. Kila jambo lina majira yake kwa kusudi lake. Hivyo Baba, tunaomba majira yetu sisi watoto wako yakatimie, majira ya kujibiwa kwa wakati, tunaomba tusaidie. Yawezekana amechoka, majira yake yamechelewa. Kila akiomba anaona kama amechelewa, kila akiomba anaona kama hana majibu. Naomba ukamjibu Bwana, kama ulimjibu Hana, jibu na maisha yake ili nafsi yake ikafurahi. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako. Uinuliwe Bwana, ubarikiwe Bwana kwa siku ya leo na siku zinazoendelea katika utumishi huu. Safari yetu ya kuelekea mbinguni najua iko pale pale. Tusaidie tuweze kufikia mwisho mzuri na kuona uzima wa milele baada ya maisha haya.